Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Kwanza ieleweke, ifahamike, hiyo ambayo inaitwa ni sikukuu, sisi Waislamu kama Waislamu haituhusu.
Christmas.
Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna mila na desturi zenu za kuabudu na sisi tuna mila na desturi zetu za kuabudu. Krismasi Waislamu haituhusu. Haituhusu vipi? Haituhusu kwa sababu sisi tuna sikukuu zetu na wao wana sikukuu zao, na ijulikane hawa wenzetu kila mwaka husherekea kuzaliwa Yesu na kufa kwa Yesu. Yaani kila mwaka Yesu anakufa na kila mwaka anazaliwa.
Na anazaliwa.
Allahu akbar, subhanallah. Sisi kwa kuwa ni walinganiaji na sisi ni watu wa amani, kwanza ukimwona shekhe yoyote anawatukana ambao sio Waislamu, huyo kuwa na mashaka naye. Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bimaana Wakristo, namna tulivyolelewa katika na wazee wetu na Mwalimu Nyerere, wazee wetu waliotafuta uhuru wa nchi hii, amani ya salamu ya nchi hii, sisi hatujalelewa wa Tanzania kubaguana. Ndio maana siku ya Krismasi Mkristo hupika ubwabwa, analeta pilau. Hata hao wanaosema sema okay, ukiletewa ubwabwa, na mimi huwa naitwa nikawachinjie.
Kwa hiyo shehe, wewe
Mimi nikialikwa na Mkristo naenda.
unaenda
Ndizo desturi. Haina maana ukienda kwa Mkristo ukaupiga ubwabwa umetoka kwenye Uislamu. Hapana. Tena mimi siku hiyo Sharifu, nina kuku wangu nataka uje unichinjie, nasema leta. Lakini ieleweke, sisi Waislamu haituhusu. Kuto kutuhusu kwetu, wao wanasema inawahusu, tuwaachie wao kama wao. Lakini sisi Waislamu ni haramu kusherehekea siku ya Krismasi.
ni
Tunaamini ni haramu kusherehekea siku ya Krismasi. Sisi tunaamini kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Tunaamini kwamba Yesu amezaliwa na Maryam. Yesu ni mtoto wa Maryam, Abdullah Isa. Allahu Akbar. Sasa hao wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wanakosea. Mwenyezi Mungu lam yalidi wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna chochote cha kufanana naye. Tena hasa kipindi kama hiki ambacho tunatakiwa sana sisi mashehe tuwaambie hawa waumini wetu na waongoza, jamani, kusherehekea Krismasi haipo, sio tuwatukane, tusiwatukane. Wao wanaamini kwamba ni sikukuu, hewa Allah tuwache, lakini sisi Waislamu haituhusu. Qur'ani inatuambia lakum dinukum waliyadi, hawa wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Dini yao inawaruhusu kusherekea, sisi dini yetu imetukataza. Kila mmoja abaki katika mpaka wake.
Unataka kusema kwamba Christmas haipo, yani kwa maana hiyo, kwa sababu umesema kwamba wanasherehekea kuzaliwa mwana wa Mungu.
Christmas sisi kusherekea kuzaliwa na kufufuka, bimaana kila mwaka Yesu huzaliwa na kufa, jambo ambalo aliingia kidini. Sisi tunaposema haituhusu Waislamu, haituhusu hata kwa bahati mbaya. Yapo maandiko, na mimi mashallah ni bingwa pia, nipo katika fani hizi za maandiko, ila niseme short and clear kwamba sisi Waislamu Krismasi haituhusu, na sika na kwamba haituhusu tuna ubaya na Wakristo. Hapana, sisi Waislamu na Wakristo tunashirikiana, lakini sisi hatushirikiani katika kuabudu. Lakini pia hiyo Krismasi inawahusu nyie Wakristo, sisi Waislamu haituhusu. Sasa tuko mwezi wa 12 2025, sasa hivi tuko mfungo 9. Allahu akbar! Na leo Ijumaa, na hisi itakuwa ni tarehe 26 au 27, mfungo 9. Rajabu inakuja, Ramadhani inakuja, tujiandae kuipokea Ramadhani baada ya Rajab Shaaban, baada ya hizi Rajab na Shaaban inakuja Ramadhani. Wanaodaiwa walipwe, waliokuwa na madeni. Wengine Ramadhani ya mwaka uliopita kuna madeni unadaiwa, basi yalipe tuka nini ya Ramadhani kukute hauna deni biaunillahi subhanahu wa subhana, insha Allah taala. Naam.
Unasikia balaa la Mwamposa huko,
Kuna nini?
Mwamposa kajaza watu huko,
Kajaza watu.
sikia Mwamposa huko kafanya balaa huko,
Sasa kama amejaza watu sisi tufanyeje?
eh?
Kama amejaza watu huyo Mwamposa sisi tufanyeje?
Eh?
Kama amejaza watu ni ndo nini?
Wanakwambia kafanya kufuru. Haijawahi kutokea mkutano wa kidini uliojaza kama huu ambao kafanya Mwamposa.
Subhanallah. Kwanza nikwambie, ukiona mtu anafanya jambo au mtu yoyote analifanya jambo lolote, huyo mtu kabla ya kuwa ukitaka Mungu akupe mafanikio, ukimwona mtu ana jambo, hebu kuwa na desturi ya kushukuru. Mungu anasema yeye amejaza watu, hajajaza watu, mimi ainusu siwezi kumind.
Mbona kuna baadhi ya watu wanakwambia, watu wanakwambia hii swali ya kawaida hii, kuna namna watu hawezi kuja kwa aina hii.
Subhanallah, iwe hali tunaweza kusema kwamba anasema kwamba wanapokuwa watu wako pahala, kila mmoja anaenda sehemu kwa nia maalum, ieleweke. Mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kumzungumzia mtu, na mimi hilo Mwenyezi Mungu amenisaidia. Mimi niko tofauti na mashehe wengine, unatafuta status kwa mtu. Mimi sina desturi ya ila mimi nina desturi ya ku appreciate, naita ku appreciate, na desturi ya kumkubali mtu. Mtu akifanya vizuri nampongeza, akifanya vibaya pia naumwambia. Kwa hiyo ikiwa yeye amejaza watu kwa nia iliyokuwa ni mzuri, wallah, na mimi mbona najaza watu? Natakiwa niulize mambo yangu mimi, msiniulize mambo ya Mwamposa, niulize mambo yangu mimi. Sababu sisi energy yangu huwezi ukaifananisha na energy ya huyo mtu. Mnamuita nani?
Mwamposa.
Nguvu yangu nakwambia, nguvu niliyokuwa nayo, power niliyokuwa nayo, kwanza mimi nina Mungu wa ukweli. Mimi namwabudu Mungu ambaye hakuzaa wala kuzaliwa. Wewe uone mpaka hapo mimi natisha. Yeye anamwabudu Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu. Sasa
Kwa hiyo Sharif Firdaus ana nguvu kubwa kuliko
kuliko Mwamposa, kuliko mchungaji yoyote, kuliko mchungaji, yaani mchungaji yoyote unayemjua, mimi nguvu yangu ni kubwa sana.
yoyote.
Mimi kwanza nina Mungu wa ukweli na nina mtume wa ukweli, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwamposa ana mtume wa uongo, mtume wake wa uongo.
Mungu wake wa uongo,
Hey.
Mungu wake wa uongo. Mungu wetu sisi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna yoyote. Na Uislamu shekhe ndio uliokuwa na mambo original. Hii mikesha shekhe, mikesha iko ndani ya Uislamu. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna andharnahu fi lailatul qadr. Usiku, katika usiku una baraka. Mwenyezi Mungu anasema tusimame usiku wala kidogo, usiku una baraka. Waja'alna al-laila libasa, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu ametia baraka, ametia nur, ametia baraka katika usiku. Hawa wanaosema mkesha wanakopi katika Uislamu. Sisi Waislamu ndio tuna mikesha, tuna mikesha ya kiamu laili sisi Waislamu.
Kina Mwamposa wamekopi.
Sio mikesha wamekopi kwetu, sio mikesha ya Kawe kule. Mikesha iko ya Lailatul Qadr. Mikesha tuna usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani unaitwa usiku wa Lailatul Qadr, usiku uliokuwa na cheo. Sisi tuna usiku unaitwa usiku wa Qiyamul Laili. Subhanallah, Allahu akbar. Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra azizi anasema mafanikio mwanadamu yapo katika kuamka usiku. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie katika nafsi zetu tusiwe na kibri. Mambo haya shekhe, hizi nondo hizi zinaitwa azinatur rahmani. Hasa sisi ambao tumepata baraka kulelewa na wazee, haya mambo tumefundishwa. Usiku una siri kubwa sana,
Usiku na siku.
una siri kubwa,
Na tofauti ya dua ya usiku na ya mchana ni upi?
utofauti wake ni mkubwa shekhe. Ndiyo maana hata wanga wanafanya mambo yao usiku shekhe, hata hao wazinifu wanafanya mabala yao usiku. Usiku na baraka shekhe, usiku ukiamka ukasimama, ndio maana hata hawa unaowaona hao wanaokwenda katika mikesha, sio wanatoa ushuhuda wa ukweli wa uongo, he wallah. Ukasimama usiku wa saa 8 ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina saala zito, nina jambo zito, nina mtihani mzito, ya Allah, kwa baraka ya usiku huu Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshee jambo hili na hili. Mwenyezi Mungu atakufanyia, sababu Mwenyezi Mungu anakuwa yuko mbingu ya kwanza, anasema nani mwenye shida nimsaidie, nani mwenye huzuni nimpe faraja. Baada al-amradhu shifaa, baada ya dhiki ni faraja, baada ya maradhi yanapata shifaa. Allahu akbar. Usiku, dua za usiku zina siri, zinapokelewa sana biaunillahi subhanahu wa subhanahu.
Zinapokelewa.
Naam.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi, wakati.